Ili uweze kufanya biashara ya mazao ya nyuki, lazima usajiliwe. Unaweza ukasajiliwa kama mfanyabiashara wa mazao ya nyuki ndani ya nchi, pia anaweza akasajiliwa nje ya nchi. Atasajili kampuni yake ofisi za BRELA. Akishasajiliwa ataleta hicho kivuli cha jina la biashara au kampuni, kitambulisho cha NIDA, TIN, ataleta pia muhtasari wa kampuni na gharama za usajili analipia 110,000. Akishaleta hivyo vigezo vyote ndio tunamsajili sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Atasajiliwa kama mfanyabiashara wa mazao ya nyuki kusafirisha nje ya nchi. Kwa mfanyabiashara ambaye anafanya biashara mazao ndani ya nchi, anatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo: jina la biashara, kitambulisho cha NIDA na picha tatu passport size, lakini pia atalipia 53,000. Akishakuwa na hivyo vyote, anaweza akasajiliwa kama mfanyabiashara wa mazao ya nyuki ndani ya nchi. Asali ni chakula. Ili tuweze kuifuatilia kwamba inauzwa ikiwa katika hali yake ambayo ni bora, lazima wafanyabiashara wafuate taratibu ambazo zimewekwa na nchi.